Mnyama Simba Sports Club ameanza hatua yake vizuri ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya FC Bravos kutokea huko Angola katika dimba la Benjamin Mkapa. Bao Jean Charles Ahoua kwa mkwaju wa penalty limeipatia Simba Sports Club pointi zote tatu, huku golikipa Moussa Camara akinusuru Simba Sports Club kwa kuokoa mkwaju wa penalty ambao pengine ungewapa Bravos bao la kusawazisha, lakini Camara golikipa bora ambaye anaitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba amefanya kazi kubwa sana ya kuweza kuiokoa penalti hiyo na kuweza kuisaidia Simba isiweze kuruhusu goli. Yaani Camara ni golikipa mzuri ambaye amefanya kazi kubwa sana ya kuokoa penalti hiyo na kuacha kuruhusu kuwa goli. Hatimaye dakika 90 za mchezo zimemalizika katika dimba la Benjamin Mkapa, wekundu wa Msimbazi Simba wakiibuka na alama tatu kutoka kwa FC Bravos katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Lakini FC Bravos kutokea huko Angola wao wamepoteza katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Simba Sports Club wameanza hatua yao vizuri kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika, na hii ni baada ya kuibuka vizuri kabisa na alama tatu za kibabe katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Unaiona wapi Simba? Unaiona wapi Simba? Au unaiona wapi Simba ikifika sehemu gani? Maana kwa hapa, kwa hiki ambacho imekifanya inaonyesha zaidi kwamba Simba itafika mbali. Lakini kingine, Simba wapewe maua yao, wameiwakilisha Tanzania kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika, na hii ni baada ya kushinda katika mechi hii ya leo. Licha ya kwamba watani wao Young African wao walipoteza katika dimba hilo la Benjamin Mkapa wakiruhusu kufungwa mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal ya huko Sudan, lakini kufungwa huko sio kwamba Yanga hawawezi, lakini bado muda wanao wa kuweza kujiandaa ili na wao waweze kuzipindua meza. Maua yao Simba Sports Club wapewe kwa hiki ambacho wamekifanya katika siku hii ya leo. Huo ni yapi maoni yako? Simba Sports Club walipata nafasi nyingi za wazi, lakini hawakuweza kupata magoli mengi zaidi ya goli moja. Unadhani Simba inabidi waboreshe wapi ili waendelee kuwa bora zaidi na kuendelea kuibuka na ushindi mwingi tena mzuri wa kuvutia? Unadhani Simba inabidi waboreshe wapi, warekebishe wapi ili Simba iendelee kuwa ya moto zaidi? Tutumie maoni yako hapo, tutumie komenti yako hapo, na tukifanya tutaipitia na tutakujibu.